Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema khairun nas, mbora katika watu, mtu bora aliyefanikiwa, man tala umruhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake, Masha Allah, kapata umri mrefu, lakini wa hasuna amalu, na yakawa mazuri matendo yake. Umri mrefu usiokuwa na amal hauna maana yoyote. Viko vijizee katika jamii zetu vyajisifia ukubwa. Mimi yule fulani hanipati mimi kabisa, hanipati. Na fulani labda shekhe, yule mtoto mdogo kabisa bwana, bichi kinda yule. Basi haya ndio yake kwenye vijiwe na maskani, ajisifia ule ukubwa, na pengine mashaallah ni mkubwa, ana miaka 70, 80 au zaidi, lakini ukubwa huo haumsaidii chochote, hana amali. Hata wale watoto wake, wajukuu zake hawana kheri ya kuiga kwake. Wazee kama hawa tunao wenye umri mkubwa, kwenye upande wa dini ni mizigo. Hakuna kheri unaitarajia kutoka kwake na umri aliyokuwa nao. Ni vijizee vya kubia ugoro na kusimamia matambiko basi, uchawi mwingi, shirkiyat. Ukikuta wazee wa miji wanasifika na mambo hayo. Sikwambii wazee, wako watu wa makamu miaka 50, chini ya hapo kidogo 40, tumepewa umri lakini hatuna matendo mazuri. Fatuba liman hasunat a'malu, furaha na hongera, mafanikio ni kwa yule ambaye yatakuwa mazuri matendo yake. Wa ya hasrata ala man saat a'malu, hasara, majuto ni kwa yule ambaye matendo yake yamekuwa mabaya. Watu wenye atham, waliobeba madhambi, wal maasi wal munkarat, ni watu wa kujuta kwa Allah jalla wa ala.